Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kwanza kuanza kwa udhuru. Udhuru wangu ni kwamba Abdillahi yule ambaye mmewahi kumsikiliza na kumwona siye tena yule. Leo kwa heshima yenu nimekubali kuzungumza baada ya kukoma kuzungumza kwa miaka mitatu. Tangu niugue nilikoma kuzungumza, nikawa ni msikilizaji. Leo ndiyo mwanzo nazungumza. Kwa hivyo mkiona hitilafu yoyote mjue udhuru wangu ni huu wa kuwa sijazungumza miaka kadhaa. Kwa hivyo naomba samahani kabla sijaanza kuzungumza, na nimeomba nizungumze, sikupaa maudhui fulani nizungumzie, ndio nikaomba kwamba kabla ya kuzungumza nije hapa nisikize mambo yanavyoenda, kisha nizungumze. Alhamdulillah, jana nimekuja, nimekaa, nimesikia mazungumzo yenu, mijadala yenu, na kwa kuwa sikuambiwa nizungumze nini, nikaona nizungumze haya nitakayoyazungumza. Natoa udhuru huu nikikumbuka maneno ya marhuma mamangu kitambo sana, hata si leo, baada ya kutoka siasani nikawa nazungumza, watu wakija wakizungumza nyumbani, mamangu akisema Abdillahi Chuma amekuwa Abdillahi Bamba, yani bati. Alikuwa chuma, sasa ni bati. Kwa hivyo sie tena Abdillahi yule mlikuwa mkizoea kumsikia katika nyanja za kisiasa. Lakini leo kabla ya kuzungumza tutakaozungumza, napenda tuanze kwa kumsomea almarhum ndugu yetu Dr. Saud ambaye ameuliwa kama mlivyotangaziwa Uganda, kwa kumsomea Suratul Mubarakatul Fatiha.
Daktari, kwa wale ambao hawakubahatika kumjua, ni kijana ambaye alikuwa ni kijana kwangu, lakini mtu mzima. Ni kijana aliyekuwa na hamasa kubwa ya kueneza Ushia. Amefanya kazi, amesoma huku hapa Mombasa, amesomesha hapa Mombasa, amesomesha Nairobi, amerudi kwao, wameshirikiana na ndugu zetu wa Kuwait wakaunda muasasa na akashughulika Uganda. Amefanya kazi kubwa sana ya kusomesha na kusaidia maendeleo ya kile kijiji chao, na serikali ikimwitabiri sana kwa mchango wake, mbali kuendeleza mashia, lakini ule mji peke yake nafikiri itakuwa ndio mtu wa kwanza kuweza kijiji kizima kukitia umeme kwa pesa za mashia, yani ile electrification ya kijiji kizima. Kwa hivyo serikali ikimwangalia vizuri sana kwa mchango wake ule, kwa kuwa alisaidia kijiji kizima na akajenga skuli na madrasa na kueneza kila mahali kwa kadri aliyoweza. Kwa ufupi, hiyo ndio kazi kubwa aliyoifanya daktari, na alikuwa ni mtu wa bashasha, ni mtu saa zote anacheka, anazungumza na watu kwa ukunjufu. Sasa hatujui hakika ameuliwa kwa ushia au ameuliwa kwa harakati zake za kimji, kwa sababu wanadamu siku zote hawakosi wa kuwahusudu. Tutayajua hayo baadaye inshallah. Sisi tulilobakia kuomba Allahumma arhamhu wa askinuhu fil janna. Kwa ufupi, ningependa nianze na hayo. Sasa nije kwenye maudhui yangu, kwa sababu wakati hatuna mwingi, nianze kueleza haya niliyokusudia kuyasema. Nasikia katika mazungumzo yenu hapa uliwahi kuzungumzia na habari ya mission na vision, kwa kuwatakana watu wawe na mission na wawe na vision. Sikuweko, nimeambiwa tu mmezungumza, lakini sijui kumezungumzwa nini. Kwa hivyo mimi katika huo wakati mfupi nilionao ningependa kuchangia hilo kwa upande mmoja, siji moja kwa moja kwenye maudhui ambayo pengine mlizungumza hapa, lakini tuanze na mission ya sisi binadamu kuumbwa. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa lengo gani? Tukisoma Qur'ani tuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu binadamu isipokuwa iwe ni kwa ajili ya kuniabudu. Ndio kidasturi tunavyofasiri aya yenyewe. Neno kuabudu lina maana pana, lina na maana finyu. Maana finyu ni hizi ibada tunazozijua sisi: kuswali, kufunga, kuhiji. Hizi ndizo maana finyu. Lakini neno ibada lina maana pana zaidi, na ndiyo ambayo imekusudiwa kwa aya hii, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila wanitumikie. Ibada kwa maana ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ni maana pana zaidi, na utaona mara nyingi tukisoma tafsiri zetu za Kiswahili ufasiri liyabudun kwa maana hii hii tunayoielewa kwa ni kuabudu. Lakini mara nyingi ukisoma tafsiri za Kiingereza utaona hawakutumia neno worship sana, watakuwa wametumia neno serve, S-E-R-V-E. Sikuwaumba mimi ila you serve me, not you worship me. Sasa maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtumikia ni pana zaidi kuliko ya kumwabudu. Maana ukichukulia wewe umeumbwa ili uswali, katika wakati wako wewe wa maisha yako waswali dakika ngapi zote swala zako ziswalizo, au ufunge au uhiji? Ikiwa unaumbwa kwa ajili ya hayo, badhani utakuwa sehemu kubwa ya maisha yako umeifanya hiyo kazi ya Mungu anayoitaka. Bila shaka itakuwa hukuifanya, kwa sababu haingii akilini kwa Mungu ankuumba wewe kwa sababu uswali. Sasa siku moja swala watakuwa dakika ngapi? Katika umri wako wote ukihesabu swala umfanya mara ngapi? Mungu atakuwa ameumba kwa ajili hiyo tu. Bila shaka ukitukua ibada kwa maana hii finyu, utakuwa hukuipata hii aya vizuri. Mungu amekuumba wewe ili umtumikie. Sasa wewe katika harakati zako zote uwe wafanya yale yanayomridhi Mwenyezi Mungu. Lakini sasa yeye huyu Mwenyezi Mungu tutamtumikia vipi? Sisi wenyewe peke yetu bila ya msaada hatuwezi kufahamu namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili kuifanya kazi hii anavyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametusaidia kwa kutuletea watu wa kutufundisha. Mwenyezi Mungu ametuletea mitume. Mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu kutufundisha sisi namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Hii ndio kazi kubwa ya mitume. Na mitume wametumwa tangu mwanzo wa dunia. Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga namna ya kutuma mitume. Kuelewa hikma ya Mwenyezi Mungu kutuma mitume namna alivyowatuma, itabidi tuangalie tarehe ya mitume. Tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ametuma mitume kwa daraja. Mitume wenyewe tuambiwa hawakuja wote kama alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wametumwa kwa karne nyingi, na tunahakikishiwa katika Qur'ani kwamba hakuna watu ambao hawakutumiwa mtume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, kila umma umetumiwa mtume. Tunavyoelezwa ni kwamba jumla ya mitume waliotumwa kwa nyumati zao ni 120,000, 124,000. Hawa kila mmoja ametumwa kwa umma wao, na kila mmoja amepewa ujumbe wa kuwapa watu wao, lakini kila mmoja ametumwa kwa watu wake tu. Kulielewa hili, tuelewe namna ya Mungu alivyomuumba binadamu. Sisi binadamu tumeumbwa, tumezaliwa wachanga, tumekuwa mpaka tumekuwa watu wazima. Lakini ukimwangalia binadamu alivyokuwa, ukimwangalia mahitaji yake, mtoto mchanga kwanza chakula chake kikubwa ni maziwa, ni maziwa ya mamake. Atakuwa kwa maziwa. Maziwa yenyewe katika uchunguzi uliofanywa na wataalamu wasema yale maziwa ya mama si namna moja. Mwenyezi Mungu amemuumbia binadamu yale maziwa, kila akikua yale maziwa ya mama yabadilika kufuatana na umri wa mtoto. Kila akikua yale maziwa mepesi yawa mazito. Wataalamu ndipo walipogundua. Kwa hivyo yule mtoto aleleka kwa kiwango cha maziwa alichojaliwa kunyonya kwa mamake. Kisha chakula kile kile, afika wakati maziwa hayamshiki, atapawa chakula kizito, aendelee hivyo kidogo kidogo, chakula Mama sasa hamlishi tena chakula ambacho hakimshiki kwenye matumbo. Yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakuwa mazito, atapanda mpaka itakuwa maziwa sasa hayamfai tena. Hayamfai kwa maana kwa kuwa hayamshibishi. Ataanza kufanyiwa chakula chepesi chepesi, chipondwe pondwe, alishwe kidogo kidogo. Kila akikua chakula chazidishwa kuwa kizito, mpaka atakapofika wakati ambapo tena aweza kula wali, aweza kula muhogo, aweza kula ndizi, kisha ndio aendelee kukua. Sasa akishafika daraja ile, akishakuwa mtu mzima, ndio atakula chakula, kila chakula kinacholiwa na kila mtu. Ameshabaligh sasa, ameshakuwa mtu mzima. Sasa na binadamu katika maisha yake amekuendelea akikua mpaka tukafika hapa tulipo. Kimaendeleo, binadamu wa nyuma hakuwa na maendeleo haya tunayoyaona sisi sasa hivi. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume kufuatana na kiwango cha maendeleo ya binadamu. Mungu hakuanza kumleta mtume kwa watu wote. Amemleta mtume kwa watu fulani na watu fulani na watu fulani, na kila mmoja amepewa ule ujumbe. Ameletwa mtume, alipewa ujumbe unaofuatana na kiwango cha wale alikotumwa kwao, awaeleze yale ambayo yatawafaa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba kila umma aliwapelekea mtume wao. Ikaendelea mpaka mwisho, akatumwa mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akatumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuwa ndiye khataman nabiyyin, ndio mwisho wa mitume. Baada yake yeye hakuletwa mtume tena mwingine. Sasa suala hapa inayokuja ni hii: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa ni mtume wa mwisho. Binadamu ndio basi tumeshafika kikomo chetu? Ikiwa kabla yake yeye kukiletwa mitume kwa kila umma, akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, inamaanisha kwamba binadamu hawana haja tena ya kuletewa mtume mwingine? Twatosheka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kuliweka hili wazi zaidi ni kwamba mtume ameletwa, amefundisha aliyoyafundisha, ameatia maanani ya mitume waliokuwa kabla yake, akatufundisha. Kisha baada ya kuimaliza kazi yenyewe akatangaza, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Akaonesha kwamba ameshaikamilisha hii dini, Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilishia mimi dini yenu. Yani ile kazi iliyofanywa na mitume waliotangulia wote, ikifikia kwake yeye, yeye ameikamilisha. Kwa hivyo, na huku Mungu asema hakutuumba sisi ila tumtumikie. Sasa Muhammad ndo ashatufundisha namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Hapana haja tena ya kuja mitume wengine. Ikiwa ni hivyo, sasa binadamu yuko katika hali gani? Hataki tena uongozi wowote. Baina ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa sallam mpaka hivi sasa hapakutokea matatizo ambayo yahitajia uongozi wa mtume. Yuwapi mtume ambaye matatizo yetu yanatutokea tutapata ufumbuzi? Mitume ameletwa kutufunza, Muhammad ameletwa wa mwisho. Nani atakayetufunza? Kutokea matatizo ambayo hayakuweko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani sasa atatutatulia? Ikiwa hakuna tena wa kututatulia, je, lile lengo la Mungu la wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun litatimiaje? Nani atayetuongoza namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu katika situation hii tulionayo? Kuna mambo yametokea ambayo hayakuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu, ulimwengu umepanuka sana, wameyajua mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichika. Sasa mambo kama yale ya matatizo yale yakitokeana yatatatuliwa vipi? Hili ndilo suala kubwa ambalo yataka tulishughulikie. Tukitaamal sana, tukiangalia hii aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kabla ya kushuka aya hii palitokea mambo gani? Kabla ya kushuka aya hii ya alyawma akmaltu lakum dinakum, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akateremshiwa aya ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Mungu amwambie mtume afikishe yale aliyomteremshia. Ndio mwisho amaliza tena, ndio ataka kutuondokea. Mtume sallallahu alaihi wa sallam Baada ya kuambiwa kwa wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, ujumbe tuliokupa sisi tukakufanya mtume wa mwisho, kuna mambo yatangaze hivi sasa, na ikiwa hukuyatangaza haya utakuwa hukufanya ujumbe wako, itakuwa kama mfanya kazi ya bure. Tangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio baada ya hija yake akakusanya watu akawatangazia haya aliyoambiwa yatangaze, na ikiwa hukuyatangaza utakuwa hukufanya kazi yako. Na hapa ndipo akatangaza katika khutba yake ya Ghadir kueleza kwa kuwa yeye sasa ashafika tena mwisho wake, ataondoka. Lakini kabla ya kutangaza kuwa ataondoka, akatangaza kuwa nani ataendelea na kazi yake ambaye si mtume. Hakuna tena mtume. Mtume ni Muhammad, ndiye wa mwisho. Lakini kazi ya mitume itaendelea kwa sababu dunia haijamalizika. Mwenyewe Mwenyezi Mungu katika mipango yake kulikuwa na kipindi akatuma mitume, kisha mitume wakakoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema yeye aondoka na atuachia nini? Pale kama mjuavyo, hatuna haja sisi ya kudondoa. Mtume akatangaza kwa kuwa Ali ndiye atakuwa atashikilia uongozi wa Waislamu baada yake. Kwa hivyo kipindi cha mitume kimekoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo haimaanishi kwamba hakutakuwa tena na uongozi wa kuwaongoa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kwa kuwa watakuwako watu ambao wataendelea na kazi ya mitume, lakini hawaitwi mitume. Na wa kwanza ni Ali. Kwa hivyo fikra ile ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa kuwa bado ins wal jinni wakaliko, kazi haikomi, itaendelea, lakini haitaendelezwa tena na mitume, itaendelezwa na mawasii wa mitume. Akaieleza kwa vizuri sana, sina haja ya kuingia khutba ya Ghadir, lakini jambo muhimu ni kwamba alikuwa na maneno mengine aliyoyasema, kwa kuwa Ali ni wa kwanza, lakini watakuweko 12, na kama riwaya zilivyo wakatajwa katika riwaya hizo. Lakini muhimu alilowahimiza watu ni kwamba mimi naondoka, ndiye mtume wa mwisho, lakini yale mambo ambayo mitume wangeyatumikia hayatakoma, yataendelea. Qur'ani nimewachia, imeeleza kila kitu kilivyoelezwa, na baada ya hapo maelezo ya Qur'ani Tafsiri ya Qur'ani, makusudio ya aya ambazo pengine hazikuwafunukia nyinyi, mtayapata kwa nani? Hamtayapata kwa mitume, kwa sababu hakuna mtume tena. Mtayapata kwa hawa. Qur'ani nimewaachia, na watakao wafasiria Qur'ani nawaachia. Ndio aliposema kwa mimi nawaachia nyinyi vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea, kitabu Allahi wa itrati ahla baiti. Nawaachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na jamaa zangu, ahlu baiti wangu. Hawa ndio ambao wataendelea na uongozi wa kuwaongoa watu. Hawa ndio watakaoendelea kuifanya kazi iliyokuwa ikifanywa na mitume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume kwa kuwa atangaze, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, yatangaze haya aliyoyatangaza. Sasa kuyatangaza haya ndio amekamilisha ule ujumbe wake. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaeleza watu katika khutba ndefu, nimesema sina haja ya kuieleza, ni hakika nyote mwaijua. Aliwauliza kwa nimefikisha, hal ballaghtu, je, haya nilioambiwa balligh ma unzila ilaika, nimefikisha? Wakashuhudia wote waliohudhuria pale wa umefikisha. Baada ya ashapata hakikisho la watu kwa wamefikisha, waambia basi na nyinyi mulioko hapa, haya niliyowaambia yafikisheni kwa ambao hawako hapa. Neno lile lile balligh akatumia na yeye. Basi kila aliyeko hapa afikishe habari hii. Na pale waliokuweko katika baadhi ya masahaba waliokuweko wakamhani Imam Ali alayhi salam kwamba wewe umekuwa ndiye kiongozi wetu. Mmoja katika masahaba wakubwa waliokuwako wakati ule ni Abubakar na Umar, na wote wakenda kwa Imam Ali wakamuhani, wakamcongratulate, wa asbahta maula wa maula kulli mu'min, umekuwa wewe ndiyo kiongozi wetu na kiongozi wa kila Muislamu. Wakamuhani hasa, wakamcongratulate. Sasa kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea duniani, akatuletea na walimu wa kutufundisha namna ya kuifanya, wakimalizikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, amewaatia maimamu, na maimamu wenyewe kama tunavyoelezwa katika hadithi mbalimbali ni maimamu 12. 11 wameifanya kazi yao wakati wa uhai wao. Kwa hivyo bado kazi kaliko, mmoja amebaki Ndiye tunayeamini kwamba ndio imam wa mwisho atakayekuwa na sisi mpaka mwisho wetu ili aendelee kutuongoza. Kwa hivyo kauli ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa hakutuumba sisi ila tupate kumtumikia, akatuletea watu wa kutufundisha namna ya kumtumikia, hakuikomesha, imeendelea mpaka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, ikapokewa na kina Imam Ali, wakenda maimamu wetu 12 mpaka akabakia imamu wa mwisho ambaye bado tukali naye. Mwenyezi Mungu ametubakishia na ndiye anayetuongoza, kama ambavyo mtakuwa nyinyi nyote mmesoma mwajua namna itakavyokwenda imam aliye ghaib. Sasa kwa hivyo kazi yao ya kutuongoza namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ikaliko, na tukiyasoma haya twayaona, na nyinyi nyote ni walimu na taraji mmeyasoma na mwaendelea kuyasoma kujua uongozi wenyewe uendeshwe vipi, ili sisi tuweze kuifanya hii kazi na tuijue. Ni muhimu tuwasome hawa maimamu, na nyinyi kama viongozi na walimu ni muhimu sana mwasome. Kitu kitakachowasaidia sana kwanza ni kuwasoma hawa mkawajua, na taban twapishana kwa daraja ya kuwajua, lakini kwa wakati tulionao sasa, nashukuru hatuna upungufu wa vitabu. Vitabu alhamdulillah viko vingi kwa lugha nyingi. Sasa ni uzembe tu, twasoma au hatusomi. Kadri tutakavyosoma ndivyo tutakavyoelewa kazi za mabwana hawa, na sisi wenyewe tuzifuate. Lakini katika kuzisoma utajua mengi, kisha yale utakayoyajua uyafanyeje. Tukisoma maneno ya maimamu wetu utaona namna anavyotupa vidokezo vya namna ya kwenda. Moja katika maneno ambayo wametuambia Imam Ali alayhi salam, ametuambia la taqul ma la ta'lam bal wala taqul kulla ma ta'lam, usiyaseme usiyoyajua, bal usiyaseme kila unachokijua. Maneno ya Imam Ali alayhi salam. Utasoma utaona mengi. Imam Ali ameona mengi, yamefanywa mengi, lakini hakusema kila alilokuwa akilijua. Wakati mwingine utakuta watu washambulia kwa kuwa Imam Ali alikuwa hayuko mambo haya yakifanyika. Sasa sisi Kama watu wanaotangaza ujumbe wake, yataka tupate hikma hizi, tujue namna ya kuzungumza. Mara nyingi mimi katika hotuba zangu za zamani nilipokuwa hai nikisema kwamba kweli haisemwi yote, haisemwi popote, haisemwi vyovyote. Vitu vitatu hivi. Sio ukijua kweli uisome yote. Kuna wakati watu wengine watavimbiwa, utawaambia maneno bado akili zao hazijaweza kutukua, kwa hivyo huwatilii hizo. Bala haisemi vyovyote. Kweli waweza kuisema kwa namna ambayo itamridhisha yule yule inamwambia, waweza kuisema kwa namna ambayo itamkirihi, itamuudhi. Sasa lengo lako wewe ni kumvuta yeye, ukimuudhi utampata wapi? Kwa hivyo haisemi vyovyote, na kweli haisemwi popote. Sio kila mahali useme kweli. Sisi tunasema tu kweli bwana, tuogopa nini? Mbia tu kweli tu. Nataka uangalie pale unapoisema, utakuja isema mahali uipoteze iwe hukuifanyia kazi. Kwa hivyo sasa sisi ambao tunataka kufanya kazi ya kutangaza hii kazi iliyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataka tuwe tutatumia busara hizo, tutumie busara ya kuchagua mahali pa kuisema kweli na namna ya kuisema kweli, kwa sababu leo utaona mathalan suu tafahum kubwa, misunderstanding kubwa ni namna ya wafuasi wa maimamu walivyowakali mno, wanavyoisema kweli, namna wanavyotaka mno. Utaisema kweli, lakini haitafika kwa watu kwa sababu ya namna ulivyoisema. Imam Ali alayhi salam, tuna mfano mzuri wake, yale yaliyompata yeye baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtangaza Ghadir, na kabla ya hapo kama tunavyosoma hadithi kadhaa wa kadhaa, wakati ambapo alipofanya karamu akamtangaza Mtume sallallahu, akamtangaza Imam Ali alayhi salam, maisha yenyewe alivyokwenda, na hadithi ndefu, hatuna haja kuidondoa sasa hivi, lakini watu wakijua kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu mwanzo amemlenga Imam Ali alayhi salam, lakini alipokuja akatupwa, watu wakampinga, wakafanya walioyafanya. Wale ambao ni wapinzani wake wasema, mbona hakusema, mbona alinyamaza, alifanya aliyofanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa mangapi aliyasema? Sasa Imam Ali alikuwa mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa achagua mahali pa kuzungumza, na alipokuwa akipapata akipasema. Sasa haya yote tukiyasoma kwa mazingatio mafunzo ya maimamu walioachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaona kwamba pana hikma ya Imam Ali kwenda vile. Sasa na sisi ambao tutakaifanya kazi yao, shati tuchukue hikma ile, na kabla ya kukumbia kutumia silaha za majadiliano na nini, Silaha kubwa kubwa kuliko zote ambazo yataka tuitumie ni silaha ya akhlaq. Hata kabla ya ilmu, kwanza sisi tujipambe kwa khuluqun hasan, tusikimbilie elimu, mahadithi makubwa makubwa na maaya makubwa makubwa, tukaonesha kadri tunavyojua. Tusijua aya vipi, zina balagha gani, zina tueleze nahau kwa wingi na nini. Silaha kubwa ya kwanza ni akhlaq, tabia yetu, kwa sababu watu wa kawaida, ikiwa ni kijijini, ikiwa ni mjini, wanaangalia sera yako. Ikiwa sera yako ni nzuri na yule anayekupinga sera yake si nzuri, hatatiwa maanani na watu, utatiwa wewe maanani, kwa sababu wewe waonekana una akhlaq nzuri, una uaminifu. Elimu yako itakuja mwisho, lakini mwanzo ni tabia yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa moja kubwa iliyotangaa kwake ni al-amin. Pamoja na uadui watu waliompinga, walikuwa wakiamini amana zao wakiziweka kwake. Na wakati Mtume aondoka kwenda Madina, hakuondoka na amana za watu, alimwatia Imam Ali awape watu amana zao. Uaminifu wake ukaonekana pale. Ndio silaha kubwa aliyoitumia. Leo bahati mbaya, silaha ya tabia nzuri imepungua sana kwa Waislamu kwa jumla. Sasa wale Waislamu wenye tabia nzuri waathiri watu wengine. Kwa hivyo ni kutumia silaha kubwa ya akhlaq, watu watawaona. Ikiwa wewe uko mahali una shekhe ambaye akutukana na nini, watu waona wewe utukanwaye, namna unavyokwenda, unavyokaa na watu, unavyozungumza na watu, waathiri watu. Sisi hapa mathalan tulianza hauza yetu mahali ambapo kijiji kizima ni cha watu wanaotupinga, watu ambao sasa hivi nyinyi mwalalamika, mwapiga kelele kwa kuwa wantulemea sana, na sisi ni wageni, si watu wa kijiji kile, ni wageni. Tumepata shamba pale, tumeanzisha hauza, tukawa peke yetu, hatuna mtu wa kijiji kile hata mmoja ambaye ni wetu. Baadhi ya tulioanza nao wanafunzi wako hapa ndio mashekhe sasa, alhamdulillah. Lakini tukawahimiza wao wawe na adabu zile zile adabu zetu za Kiislamu au za kienyeji kijijini, watu wazima wanavyoheshimiwa, watoto wetu wawaheshimu. Watoto wetu ingawa ni wavulana, na kwa desturi za mila zetu wasichana hushughulika zaidi, wavulana hushughulika zaidi na wasichana waenda kisimani kuteka maji. Tukawahimiza wanafunzi wetu wawe na adabu na wasichana kile kijiji tulivyoko, wasiwe na mambo ya kuwakodolea macho, wasaidie wazee wakiona wamebeba mzigo. Vitu kama hivi vikawaathiri watu wa kijijini pale.
Sasa watu wenyewe wakawa walinganisha watoto wa madrasa hii ya makafiri na madrasa hii ya Kiislamu, wakaona tabia nzuri za watoto wa madrasa ya kikafiri, wakaona basi ikiwa huu ndio ukafiri, Uislamu ni upi? Ile imeathir. Hatukutoa sisi khutba wala hatukushambulia mtu wala sisi tunakwenda kwa mwendo wetu tu ule ule. Ijumaa wanafunzi tukawaambia waende wakaswali msikitini, kifa maiti washughulika, mradi kazi hizi ndogo ndogo ambazo za kiakhlaq zikaathiri zaidi kuliko khutba, kuliko tukawa makhutba marefu marefu na manini. Ake watu wakaona kwa kuwa ikiwa huu ndio ukafiri, Uislamu ni upi? Kwa hivyo sasa sisi tumepewa hii kazi hii, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa sisi tuwafundishe watu namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutawafundisha watu namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa sisi wenyewe twajua namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na silaha ya kwanza tuitumie ya akhlaq, tabia njema. Tuwe sisi ni mfano mzuri, tusiwe sisi ndio matata. Ujana una haki yake. Kwa hivyo nyinyi walimu, vijana vijana, mashekhe mashekhe, yale mambo yanayoonywa onywa yasifanywe na vijana vijana, yatie akilini vizuri. Fursa, neema ukiwa nayo waweza kuitumia vibaya. Neema wewe usikufuru, itumie vizuri, usaidie watu, wafundishe watu. Sera yako, kivazi chako. Mambo ya kusikitisha siku hizi, ingawa tunasema ndio ulimwengu ulivyo wa kisasa, lakini picha ya mtu ambaye ni mwongozi wa dini iko namna fulani. Sasa wewe usiwe wewe na muhuni yoyote sawa sawa, mavazi yako, tabia zako, hutaweza kuutangaza ujumbe ulioachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ni mambo ambayo yataka tuyatie maanani. Mimi nimechagua haya machache kuyazungumza kwa leo, inshallah tukipata nafasi wakati mwingine pengine ijaliwe kwa mlango ndio ufunguke sasa niweze kuendelea kuzungumza, manake miaka mitatu nimenyamaza kimya. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ataniwezesha inshallah kuendelea kuzungumza, tutaelezana yale ambayo tutajaliwa kueleza inshallah. Kwa haya machache naomba nikome hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.